Kwa hali tunaoishi nao, tukizungumza kwa mustawa wa kaunti ya Mombasa, kwa hali tunaoishi nao, tukizungumza kwa mustawa level ya all of the country, Yani kwa mustawa wa Kenya mzima, kwa hali tunaoishi nao kwa mustawa, kwa stage ya dunia mzima, ni hali ambayo yoyote ukimwambia ni hali ngumu hawezi kukataa. Ama kuna mtu akataa? Yani hali tuliokuwa tuishi nao nyakati za nyuma sio hali tunaoishi nao nyakati za leo. Wewe ukimwona mtu juzi amejitupa kutoka gorofani ya kujiua, usishangae, shetani amemuingia, amemtawala kwa matatizo alionao, shauri zake, hukumu yake ni na Mwenyezi Mungu. Lakini kulingana na matatizo ambayo yametukabili, hakuna atakayekataa kwamba sisi tuishi katika hali ngumu. Urongo kweli? Tukubaliana hapa? Tayib. Kulingana na hali tulionao ngumu, hakuna atakayekataa ukimwambia sisi kwa sasa ikiwa tuko karibu na Mungu, basi yatakiwa turudi zaidi kwa Mungu, tuwe karibu zaidi na yeye. Kwa hivyo wasia wangu, tujitayarishe na Ijumaa kwa kutubia, kwa kuleta istighfari kwa wingi, kwa kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala sana sana sana, vile unavyojua wewe sana. Jiweke karibu na Mungu, mimina machozi kwake yeye, piga magoti kwake yeye, ukiwa faragha wewe na yeye, katika wakati ambao watu wamelala, mlilie Mola wako, rudi kwake yeye. Asa heda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyoyazungumza, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu asa akazibadilisha hali, akazitoa katika hali mbaya ngumu, akatupeleka katika hali nzuri ya wepesi. Walakin la kusikitisha, iwe hali ni mbaya na itaenda kuzidi kuwa mbaya, na watu bado tumeghafilika, tumemsahau Mungu, na bado tumeghafilika, hatutaki kuyafanya anayotaka Mungu, na bado tumeghafilika, hatutaki kuomba msamaha kwa Mungu. Kwani hatusomi katika Qur'ani? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema, waqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, niliwaambia mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe sana madhambi. Wakati mtakapomuomba msamaha na mkarudi kwake yeye na akawamiminia msamaha wake, natija zitakazopatikana, yursili samaa alaikum midrara, atawapatia mvua nono. Yursili samaa alaikum midrara wayumdidukum bi amwalin, atawakundulia, atawanyoshea mali. Wabanin, atawapatia watoto wazuri, wema, watiifu, waelevu, waerevu, waekevu, watiifu kwa wazazi wao. Wayumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia na mabustani mazuri yenye mazao, mashamba mutakuwa muna raha nao, sio mashamba ya kututoa roho zetu. Wayaj'al lakum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atawapatia na mito mizuri yenye kupumbaza, yenye natija mzuri. Kwa hivyo tusomeni Kahfi, tusomeni Surat Ad-Dukhan, tumswalie Bwana Mtume Muhammad kwa wingi, na tujaribu kutekeleza yale masharti ya tauba matatu, iwapo madhambi kati yetu sisi na Mola wetu aliyetuumba, kwa kujinasua katika makosa tulionao, sio huku astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, na bado ile dhambi ambayo waifanya bado waendelea nayo, huku nkutizana shari na Mungu. Jinasue, jitoe katika ile dhambi, juta, kwa nini mimi nikafanya ile dhambi? Tatu, azimia ya kwamba mimi ya Rabbi, kama nilivyojitoa leo sikwenda kufanya, nimevunja, nimecancel, nimeblock wanaonishawishi katika hayo, na kama nilivyojuta kwa nini nikafanya, basi naazimia ya Rabbi, na nakuomba unitilie nguvu katika hili, nisirudi tena kufanya dhambi kama hili. Kwa kutimia masharti haya matatu ya tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutakabalia tauba yako. Na iwapo ni haki ya mtu, tujaribu kutaka radhi kwa wale ambao tumewakosea, na uliyekosewa wakati ukiombwa radhi na aliyekukosea usisite kumsamehe.
Kwani Mwenyezi Mungu aliuliza katika Qur'ani kwa waliokosewa wakati wakienda kuomba msamaha, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yenu? Kina Sayyidina Abubakar wakainuka wakasema, bala, kwa nini ya Rabb, tupenda utusamehe, nishawasamehe mimi walionikosea. Turudini kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tumsalie Bwana Mtume Muhammad katika usiku wa Ijumaa kwa wingi na mchana wa Ijumaa, tusome Kahfi na Dukhan, tutoe sadaqat, tujiweke katika hali ya unadhifu, tupunguze mbio mbio za dunia sana ambayo yatuvuta kila leo, tamaa mbele, mauti nyuma. Kitahamaki wewe ushakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na bado katika mahesabu tu. Ukiangalia hii njia ya akhera ambayo iko mbele yako, hakuna chochote, zero minus, hakuna kitu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, aiba alaik. Kwa hivyo tupunguze mbio za dunia, tuongeze mbio za akhera ambayo tuiendea, hatuna shaka nayo. Tufanye thawabu mema yenye kutufaa, tuepuke madhambi tulionao, tuweke kando, asa iwe ndio mwanzo wa sisi kufanya sulhu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa hayo.